Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, tupo na KMZiwanda hapa. Umetamatika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba dhidi ya KMC. Ushindi mkubwa mabao 4. Leo mnyama anatoka na alama 3 lakini na tabasamu kubwa usoni. Nipo na KMZiwanda. Yes, siku zote bwana nakwambia na imani na kikosi chake. Leo kipi ambacho amefurahishwa nacho? K, ndugu yangu, naona unaangalia mtandaoni wameweza kusema nini au?
Naangalia magoli.
Masimango yapoje yapoje? Wanasema mmeshinda.
Hey, umemwaga juisi yangu.
Oh, jamani K.
Mungu wangu wewe.
Simba mna hela bwana, utanunua nyingine. Kwani uongo?
Umenunuliwa na yule baba.
Takununulia tena. Wanasema mmeshinda na mtumii chochote wachezaji wenu. Ni kweli?
Ni kweli tumeshinda ushindi wa kishindo goli 4. Aminini, aminini nawaambia. Mtoza ushuru naye katozwa ushuru leo.
Leo nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Ambapo
Huu uwanja wetu amekosea tu kuita KMC.
kweli
Uwanja huu wa kwetu sisi. Yaani ukubali ni hivyo, ukatae ni hivyo.
mnautaifisha unasema
Hatutaifishi, ni vile tu serikali wameshindwa kuweka vitu wazi. Huu uwanja ni wa Simba Sports.
Kweli.
Hapa huwezi kukuta tunguli wala huwezi kukuta watu wanamwaga dawa.
Hamna chochote
Kuna wale wakule wana uwanja wao wao na ndugu zao, ni uchawi kulogana na kufungana.
Bwana Gei, tabasamu lote ni 4 tu za leo ama kuna lingine?
Bado kwanza tunarudi kwenye msimamo wetu kwamba tunajenga kikosi, tunajenga timu. Na ni mapema sana sana kuanza kusema kwamba kuna kitu ambacho tunakipambania. Of course mwalimu yupo kwenye hatua za kujenga kikosi na hichi unachokiona ni kwenye hatua tu za kuijenga Simba Sports. Hapa bado hatujaanza ligi.
Bado.
Yes, siku tukianza ligi nakwambia sasa hapa mnyama ndo ameanza ligi.
Ukisema mtangaze leo bingwa, msimamo umekaa juu pale.
Bado kumtangaza bingwa leo ni kukosea heshima mpira wa Tanzania. Yes, na kuikosea ligi heshima yake. Tunajua kabisa kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Na tuna mechi takribani, hii ni mechi yetu ya 10 sasa. Yes, hata mzunguko wa kwanza hatujamaliza. Unasemaje leo bingwa ni fulani? Kwa hiyo bado watu watulie. Bingwa atapatikana tu. Yaani kuna mechi zikibaki nakwambia bingwa yule pale. Sasa hivi acha tuendelee kujenga timu yetu. Hatutaki kuwapa pressure wachezaji wetu. Tunatengeneza timu. Yaani waambieni kabisa Simba Sports bado haijaingia kwenye ushindani wa kunyang'anyia ubingwa msimu huu. Ipo inatengeneza Simba, inatengeneza timu yao.
Hii kama kodi vile.
Sio
Ni namna nyingine semaji anasema kuna dalili zinaonekana. Kai Jean Charles wa bwana leo amefanya balaa.
Yes, MVP wa Ivory Coast hatujamchukua kwa bahati mbaya. Hatujachukua wastaafu sisi. Hamna mchezaji hata mmoja aliolala uwanjani leo. Kila mtu anautaka. Hata kwenye benchi walikuwa wamekaa na amsha na shamla shamla. Hakuna mchezaji yoyote aliyesinzia uwanjani. Yaani sisi hatuna mstaafu yoyote. Tuna vijana damu changa, vijana wapambanaji, vijana ambao wanaitaka, wanaipambania nembo ya Simba Sports. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuwa support na ndio maana unaona kila walipo sisi tupo. Yes.
Pimpin Kamara clean sheet ya 8 na yeye msimu huu.
Yes, ni miongoni mwa goalkeeper mzuri sana. Yes, usiseme tu Pimpin, sema Pimpin Spider-Man. Umenielewa vizuri? Alafu mbele unamalizia bilioni 7. Yule ndo mchezaji pekee ambaye alisajiliwa kwa gharama ya bilioni 7. Wewe hujui?
Kwa hiyo kikosi kizima cha Simba kina
Sio kikosi kizima. Yaani mchezaji mmoja ndio bilioni 7. Yaani Pimpin Musa Kamara bilioni 7 Spider-Man ndio mchezaji pekee mwenyewe ambaye amesajiliwa kwa thamani ya bilioni 7.
Valentine Nouma bwana leo anasema kampa maswali mengi sana Mohamed Hussein huko alipo.
Jina lake tu lenyewe lina safari hii tumesajili, anaingia ubaya, anatoka ubwela.
Ubaya?
Anaingia ubwela. Sio kikosi unamtegemea mtu mmoja.
Hamna uniform nyinyi.
Hatuna uniform sisi, hatufui, hatufanya, hatuna kauka nkuvae.
Anatoka moto?
Anaingia moto.
Bwana nani wanategemea mtu mmoja?
Siniambie bwana.
Wastaafu.
Wastaafu akina nani?
Mpaka sasa hivi ile timu ina makocha karibia 8. Mstaafu mmoja juzi kaona yani ni mie bora nilale bwana. Kachapa usingizi. Ndo madhara hayo ya kuchukua stafu. Mtu anafikiria mkopo hata safu.
Bwana K, shukrani.
Asante.